Msingi unaohitajika kujenga nyumba ya ghorofa haufanani kabisa na ule msingi unaohitajika kujengea nyumba ya kawaida. Uimara na ubora katika eneo lolote lile unategemeana na uimara na ubora wa msingi wake. Na ndivyo ilivyo katika eneo la fedha. Kama hauna msingi mzuri, unaweza ukaona ni kama pesa haipiti mikononi mwako. Pesa haijawahi kutosha na haiwezi kutosha kufikia kwenye kiwango ambacho unakisubiri ili uweze kufikia mahitaji yako. Na ndio maana ni muhimu sana kufahamu elimu ya fedha. Elimu ya fedha ni nini? Elimu ya fedha ni maarifa na uelewa kuhusu jinsi ya kudhibiti pesa zako. Ni ule uwezo wa kujua jinsi ya kuingiza kipato, ule uwezo wa kujua jinsi ya kutumia kipato chako, na ule uwezo wa kujua jinsi ya kutunza kipato chako, na uwezo wa kujua jinsi ya kuongeza kipato chako, na ule uwezo wa kujua jinsi ya kukilinda kile kipato chako. Hii ndio elimu ya fedha. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba elimu ya fedha inahusisha mambo matano makubwa. Jambo la kwanza ni kipato. Jambo la pili ni matumizi. Jambo la tatu ni akiba. Jambo la nne ni uwekezaji. Na jambo la tano ni ulinzi, ulinzi wa zile mali ambazo umezipata. Nitaanza na jambo la kwanza, kipato. Kipato ni ule uwezo wa wewe kujua ni jinsi gani unaweza ukatengeneza kipato, ni namna gani unaweza ukatengeneza mazingira ya kuanza kuingiza kipato kwenye maisha yako. Na ndio maana inawezekana una biashara, inawezekana umeajiriwa. Hii tafsiri yake ni kwamba una uelewa wa sehemu fulani kuhusu elimu ya fedha. Lakini tu haiishii tu kwa kipato, tunaangalia mzunguko wa pesa, kile kinachoingia na kile kinachotoka, cash flow. Kwa sababu kuna watu ambao mapato yao huwa yanategemea nguvu na muda wao, lakini kuna wale ambao mapato yao huwa yanategemea maarifa, ujuzi na elimu zao. Sasa kwa wale ambao mapato yao yanategemea nguvu na muda wao, hawa wako katika kundi baya sana. Ni muhimu wakawa wana maarifa ya kujua ni namna gani wanaweza kutengeneza passive income, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda, tafsiri yake ni kwamba nguvu zao zinapungua. Kama kipato chao kinategemea nguvu ili kiweze kuingia, kadri muda unavyozidi kwenda, kipato chao kitakuwa kinapungua. Kwa hiyo kama hawatakuwa wametengeneza mazingira mazuri ya kuingiza kipato bila kuhusisha muda na nguvu zao, baadaye wanaweza kujikuta katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika elimu ya fedha ni kipato, uwezo wa kutengeneza mazingira ya kupata kipato. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni matumizi. Ni ukweli usiopingika, kuna baadhi ya watu hawajui kufanya matumizi. Kama hauna budget, tafsiri yake ni kwamba haujui kufanya matumizi. Budget kwa urahisi sana ni mapato na matumizi. Yaani kile unachokipata unakuwa umeshakiandaa ni namna gani kinatakiwa kitumike. Kama hauna budget, tafsiri yake ni kwamba hauwezi kufanya matumizi. Na hii ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Watu wengi huwa hawatumii budget. Kuna watu ambao wanaweza wakaanza kutumia budget, lakini baada ya muda kidogo wanaacha kuifuata budget ile. Sasa hii ni tabia ambayo inaweza kukufanya ukaingia katika changamoto za kifedha mara nyingi sana, hasa madeni, kwa sababu matumizi yako mengi yatakuwa yanategemeana na kipato ulichokuwa nacho. Na hii inaweza kukusababisha ukawa unaingia katika shida ya impulsive spending, kufanya manunuzi yasiyokuwa na mpangilio. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa unatumia budget. Budget ndio itakuonyesha kwamba wewe unajua kufanya matumizi. Kuna video moja nimeelezea kuhusu budget. Budget ni formula nyepesi sana ya kubudget zile pesa zako unazozipata. Hii ni formula ambayo ilianzishwa na senator wa Marekani anaitwa Elizabeth Warren. Ni formula ya 50 30 kwa 20. Unaweza ukaitafuta video hii, nimeweka link hapo chini kwenye description, ukaiangalia video. Nimeelezea kwa upana sana jinsi ya kugawa mapato yako katika maeneo haya matatu. Elizabeth Warren alisema kwamba hauhitaji kufanya bajeti yako kuwa ngumu. Unachotakiwa kufanya ni kuzigawa zile pesa zako katika makundi matatu: 50%, 30% na 20%. Kwamba kipato chako 50% ya kile unachokipata ni lazima ukielekeze katika mahitaji ya lazima. Tunayafahamu mahitaji ya lazima.
Asilimia 30 ya kile unachokipata kigawe katika mahitaji ambayo si ya lazima. Kwa mfano, kulipia ving'amuzi si mahitaji ya lazima, kwenda kula dina sehemu fulani si mahitaji ya lazima, kununua nguo mpya si mahitaji ya lazima. Asilimia 20 ya mapato yako unatakiwa uyagawe katika makundi mawili. Moja ni kuweka akiba, lakini mbili ni kulipa madeni. Kwa maneno mengine ni kwamba asilimia 10 iweke akiba, asilimia 10 itumie kulipa madeni. Unapotumia budget, tafsiri yake ni kwamba wewe unajua jinsi ya kutumia kipato chako. Hili ni jambo la pili kati ya haya mambo matano kuhusu elimu ya fedha. Jambo la tatu ni akiba. Akiba kwa tafsiri rahisi sana ni lile tumizi la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kufanya jambo lolote lile. Kuna watu wamekuwa wakiamini kwamba akiba ni kile ambacho kinabakia baada ya matumizi. Hii ni dhana mbaya sana na inazidi kutengeneza watu tegemezi au watu maskini katika jamii. Akiba si kile kinachobaki baada ya matumizi. Akiba ni kile unachotakiwa kuweka kabla ya matumizi mengine yoyote yale. Hiyo ndo akiba. Wataalamu wa masuala ya fedha wanashauri kwamba angalau unahitajika kuweka asilimia 10 kama akiba kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye. Kama wanadamu tunaweza tukakutana na changamoto ambazo hatukuzitarajia katika maisha: ugonjwa, ajali, vifo, nyumba kuungua na mambo mengine yanayofanana na hayo. Haya ni mambo ambayo yanaweza kujitokeza kwenye maisha. Sasa kama haukujiandaa vizuri kwa kuweka akiba, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukajikuta unaingia katika changamoto ya mikopo. Na kwa sababu unachukua mkopo kwa ajili ya kutumia kwenye mambo ambayo hayazalishi, ni rahisi sana kujikuta unaingia kwenye madeni. Kwa hiyo ni vizuri ukajua jinsi ya kuweka, ni vizuri ukafahamu kuweka akiba. Kuweka akiba ni tabia kama ilivyokuwa tabia nyingine. Wataalamu wa masuala ya tabia wanasema kwamba inachukua siku 90 kutengeneza tabia ama kuacha tabia fulani. Na hata kuweka akiba ni tabia, unaweza ukatengeneza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye unajizoesha, hii inakuwa ni tabia yako. Kwa hiyo linakuwa ni jambo ambalo si jambo geni wala si jambo zito katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza au ukatengeneza tabia ya kuweka akiba. Jambo la nne ni uwekezaji, investment. Unaituma pesa iende ikafanye kazi kwa niaba yako bila kuhusisha nguvu wala muda wako. Ifanye kazi na ilete kitu mikononi mwako. Pesa ambayo umekuwa ukiitumia kuweka akiba ndio pesa ambayo inatumika kuwekeza. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba kama huweki akiba, kuna uwezekano mkubwa sana ukashindwa kuwekeza. Kuna watu wanaweza kusema kwamba ninaweza nikawekeza kwa kutumia mikopo. Ubaya ni kwamba unapowekeza kwa kutumia mikopo, hasa katika uwekezaji mpya ama kuanzisha biashara fulani, ukitumia mkopo, kwa sababu biashara mpya mara nyingi huwaga hazina uhakika wa kuleta faida kwa haraka. Unaweza ukaona muda wa kuanza kurejesha mkopo huo unafika na biashara haijaanza kuzaa. Biashara mwisho wake inakufa, inapotea, unajikuta unaingia kwenye changamoto. Kwa hiyo ni lazima ujitengenezee mazingira ya kuweka akiba, kwa sababu akiba ndio inakusaidia kuja kuwekeza ama kuanzisha biashara fulani. Hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano ni ulinzi wa mali zako. Ni kweli umeshafahamu jinsi ya kuingiza kipato, unajua jinsi ya kutumia kipato chako, wewe unafahamu kuweka akiba, umeshawekeza. Sasa hivi unamiliki vitu vingi, unamiliki nyumba, unamiliki magari, unamiliki pikipiki, unamiliki mali kadhaa kadhaa. Sasa jambo la mwisho ni ulinzi wa mali zako. Hii ni changamoto kubwa sana. Kuna watu wanamiliki pesa nyingi, kuna watu wanamiliki mali nyingi. Inatokea mara nyingi anapoteza mali nyingi kwa wakati mmoja na kujikuta anabakia kama alivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu hakuziwekea ulinzi zile mali zake. Ulinzi kwa namna gani? Afya yako ni mali. Unailinda afya yako kwa kuwa na bima. Unailinda nyumba yako kwa kuwa na bima ya nyumba. Unalinda gari lako kwa kuwa na bima ya gari. Unalinda pikipiki yako kwa kuwa na bima ya pikipiki. Bima inakuhakikishia ulinzi na usalama kipindi yametokea matukio ama hali zisizotarajiwa katika maisha. Bima itakusaidia unapoumwa ghafla. Kwa sababu ya bima ya afya unaweza ukatibiwa kiurahisi sana.
Mwanao anapoumwa, kwa sababu ya bima ya afya unaweza akapata matibabu kwa urahisi sana. Nyumba yako inapoungua moto, kwa sababu ya bima ya nyumba, kuna uwezekano mkubwa wa kupata nyumba nyingine. Chombo chochote kinapopata shida, kama ulikiwekea bima, tafsiri yake ni kwamba ulikiwekea ulinzi. Kama lolote litakalotokea, kuna uwezo wa kupata chombo kingine. Na hii ndio misingi mitano kuhusu elimu ya fedha. Jambo la kwanza ni kipato, uwezo wako wa kutengeneza mapato, uwezo wa kutengeneza kitu kile kinakuingizia pesa kwenye mikono yako. Jambo la pili ni matumizi, uwezo wa kutumia, na unajua kutumia kwa kuwa na budget. Jambo la tatu ni kuweka akiba, tabia ya kuweka akiba angalau 10% kwa kuanzia, japo kuna watu wanaweza wakaweka zaidi ya hapo, lakini wataalamu wanashauri kwa kuanza kuweka angalau 10%. Jambo la nne ni uwekezaji. Pesa ni lazima uitume, usiishie tu kuweka akiba. Kuna mtu mmoja akasema kwamba kuweka akiba ni umaskini. Kivipi ni umaskini? Kwa sababu kama utaweka tu akiba hautaiongeza, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukafikia mahala kama akiba ile haukuilinda katika mifuko ambayo haiwezi ikafikika, unaweza ukajikuta unaichukua akiba ile ukaitumia kwenye mambo ya kawaida kabisa ambayo hayazalishi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na uwezo wa kuituma ile pesa yako ijizalishe zaidi. Jambo la kuzingatia katika uwekezaji ni kwamba usifanye uwekezaji usioujua. Usiwekeze pesa yako katika eneo ambalo haulifahamu ama hauna maarifa nalo. Ni vizuri kama una pesa ya kutosha ukaajiri watu wenye maarifa kuhusu eneo hilo ukawaweka wakufanyie kazi, ama ukachukua muda kujifunza kuhusu biashara fulani ndipo uweze kuwekeza. Usifanye uwekezaji ama usifanye biashara yoyote kwa kuangalia taarifa zilizopita, kwa sababu mwaka jana inawezekana ulilima mahindi ukapata faida, unaamini kwamba na mwaka huu ukilima mahindi unaweza ukapata faida. Hapana. Na ndio maana serikali ama Benki Kuu huwa inatoa viwango vya mabadilishano ya fedha kila siku. Kwa nini? Kwa sababu dunia na masoko yanabadilika. Kwa hiyo na wewe ni lazima ujifunze kubadilika. Unapotaka kufanya uwekezaji wowote, jifunze kwanza ndipo uwekeze pesa yako. Jambo la mwisho, protection, ulinzi wa mali zako. Umemiliki mali, unamiliki magari, unamiliki nyumba, lazima uhakikishe unazilinda mali zako ili zisije zikapotea. Unazilindaje? Unazilinda kwa kuwa na bima. Ningependa kusikia kutoka kwako, kati ya mambo haya yote matano, unadhani ni jambo gani ambalo ni changamoto kubwa sana kwa vijana wengi, hasa vijana wa Kitanzania? Niambie hapo chini kwenye comment, na mimi nitafurahi kujifunza kutoka kwako. Naitwa James Atilio.